Okay, mi naitwa Papa Saimo, the brother wa Papa Dennis. Yeah.
They're asking, how are you alive? This is not Papa Dennis, this is the brother. Mwambie.
Mi ni Papa Saimo, brother to Papa Dennis. Yeah.
How old are you? Mwingine
I'm 26 years.
wanasema sauti.
I'm 26 years. Yeah.
So mwingine anauliza what happened to Papa Dennis?
Papa Dennis alikuwa tu, tulikuwa naye mzima, na after tulikuwa naye kwa studio, then alitoka chini, kufika chini ndio tukapigiwa simu, tukaambiwa tuende huko chini, kuna kitu imefanyika kwa kando ya barabara. So mi hakuniambia anything about Papa Dennis. Juu producer aliniambia, hakuniambia anything. Sasa mi nidhania ni kitu kingine tofauti imefanyika, na mi nikatoka mbio. Tukatoka naye mbio, kufika pale ndo tukapata watu wamejaa, watu wa pikipiki, watu tu wa barabara wamejaa hapo, wamesurround. Kuangalia ndio nikaona ni Papa Dennis ako chini ana nosebleed na mguu imevunjwa. Yeah.
Unaweza fikiria maybe ni gari ilimgonga akarushwa hapo.
Unajua kama ni gari ilimgonga, hiyo ni kitu tungejua, kwa sababu vile tulimpata hakukuwa na viatu, hakukuwa na simu.
Zilikuwa zimeibiwa.
Tulifanya mpaka na ma DCI, tulienda mpaka penye wanasema alijirusha. Kuna watu wameongea mambo mingi ati ama alijirusha from 7th floor, wengine wanasema, unajua watu wanaongea tu. Yeah.
Na hiyo story ya viatu ili happen aje?
Sikujua kwa sababu alitoka kama amevaa viatu za white, zinakaa kama maboot. Sasa vile alitoka, sisi hakutuambia juu wakati nilitoka mimi nilikuwa nakaa Jamu. Sasa mimi on Thursday yeye ndiye alitangulia akaenda studio. Kwenda studio mimi nikamwambia next day ndio nitaenda on Friday. So Friday nikakuwa nimechelewa juu ya jam, siku hiyo walikuwa wanatengeneza barabara wakati Moi sasa wanaandaa next day azikwe. So mi nikatoka hiyo siku nikafika kitu saa 2 ya usiku na nusu hapo. Kufika saa 2:30 nikaenda kwa studio, nikagonga mlango, nikamwambia ndio hizi juu alikuwa ameacha passport mahali. Sasa penye alikuwa ameacha, alikuwa amewacha mahali na huyu mtu hakuwa. So ikabidi aende tu studio aniachie hiyo report niende nimchukulie. So ndio mimi nikaenda nikachukua passport kesho yake. Kuchukua passport nikafika studio, nikabisha mlango ya studio, walikuwa na clients huko ndani. Yeye ndiye alinifungulia kwanza mlango, papa mwenyewe alinifungulia mlango, mimi nikaingia, nikamwambia ndio hizi passport zako nimekuletea, passport mbili na nini na ID. Nikamwambia ndio hizi, akaniambia fanya hivi, mbona umechelewa hivi? Nikamwambia jam, unajua tao ilikuwa hivi na hivi, barabara watu walikuwa wamefunga hiyo ingine. So mimi nikamwambia hivyo akanielewa. Sasa kunielewa, mimi nikaingia kwa studio. Unajua nikifika kwa studio ni kama studio yetu. So nikaingia kwenda kusalamia salamia watu huko ndani. Nikaingia kitchen, nikaangalia angalia, nikatoka nikaenda hiyo kuna bedroom yenye huwa wanamuziki wakikuja wakitoka mbali huwa wanalala kuliko enda wachukue rent, ama saa zingine kama tuna transnight kwa session ya kurecord. So nikaingia hapo hivyo nikaangalia angalia, nikaona kuna viatu zake zingine zenye alikuwa ameziacha huko na nguo zenye alikuwa ameenda nazo. Mi after that nikaingia kwa studio. Sasa kuingia kwa studio nikapata producer ndiye alikuwa ana record. Alikuwa ana record tu msanii, sijui alikuwa ametoka wapi, sijui ni ushago gani. Mimi nikawasalamia, nikatoka nikaenda tena nikarudi kwa hiyo bedroom. Sasa papa nikadhania maybe ako kitchen. Nikaona mlango ya sitting huko nini sitting imefunguliwa iko wazi. Kuangalia viatu za papa hakuna hapo, amevaa ametoka. Sasa si mimi nikajua tu maybe ameenda tu hapo chini. Unajua pale ni shopping center, pale Pangani shopping center. Pale watu ni wengi. So vile alienda sasa nikaambia producer Jumia papa alikuwa ametoka na simu yangu. Nikamwambia producer mpigie akifika huko chini kama ako na doa tukuje na masnacks.
Kulie kwa kama soda vitu vitu tu za ku bite bite kwa studio. So nika producer kumpigia simu, Papa hakushika. Simu yake ilikuwa inaitana lakini hakushika. Tukaambia producer basi wachana juu maybe time, maybe penye yako ni kwa makelele. Sasa tukanyamaza kidogo, tukampigia simu yake ikakuwa iko off. Kuwa off, nani akakuja, anaitwaje huyu mwenye sasa na nini, mwenye ameachiwa studio sasa kama ndio analinda, anaitwa Luva. Akakuja akaniambia, alinipata tu nimekaa sitting. Akaniambia, nikamwambia kwanza si uniashie TV, akaniambia TV aerial sijui ilikatika wapi. So nikajaribu, akaniambia fanya hivi, nani yako kwa studio? Nikamwambia kuna producer huko anaitwa Aubrey, ako na record customer hapo hivi. Oh, akasema oh, akaingia kidogo akatoka kwa sitting akanipata tu nimekaa, akaniambia fanya hivi, Papa akikuja mwambie nimeenda tao, ilikuwa on Friday, nimeenda tao, in case nitachelewa mwambie nitakuja kitu saa 7 ya usiku. Sikaisha hivyo, nikamwambia ni sawa. Akatoka akaenda, akatoka tu mbio mbio akaenda. Kwenda akakaa akakaa akakaa, ikafika kitu, ilikuwa kitu around 9 something huko, ilikuwa inaelekea kama saa kitu saa 4 kidogo, akatupigia simu huyo nani sasa, huyo Luva akapigia producer juu sasa simu yangu Papa ameenda nao, sasa mimi kiaizi nitafuta nipate. So akapiga akasema, akaambia, aliongea tu na Aubrey producer sasa. Sasa ndio Aubrey akashtuka, nikaona Aubrey ameshtuka sasa kabisa. Akaniambia hebu tushuke tushuke tushuke, kuna kitu imefanyika. Sasa mimi hakuniambia nini, nikamwambia nini? Hakuniambia. Then ndio tukashuka mbio huko chini. Mimi ndio nilitangulia, yeye akanifuata nyuma. Akasema twende hiyo side nyingine ya huko barabara. Kwenda side nyingine ya barabara, tukapata watu wamejaa hapo. Sasa mimi nilikuwa najua tu sijui ni nini imefanyika. Sasa sikuwa najua, sikuwa na clue. So kufika pale ndio nikapata bro ako chini amelala. Watu wamemsurround hapo wanampepeta, ana nosebleed. Mguu moja, mguu imevunjikia hapa na hapa chini, but ingine ilikuwa sawa. Na mbafu, yani alikuwa tu na injury, alikuwa ana injury lakini hapa hivi kichwa ndio ilikuwa inatoa damu kama, na alikuwa amelala tu hivi.
Kwa hivyo akianguka alianguka hivi na.
Alianguka hivi, but hata ukiangalia kuanguka kwake tuwezi sema ati alianguka ama alifanya nini. Hiyo inaka juu mtu wa kuanguka huwezi ukitoka juu huwezi anguka, unaweza anguka tu na hivi. Huwezi anguka hivi. So tukapata hapa hivi ndio ilikuwa na injury, anatoa damu. Mwili yote ilikuwa tu sawa. Mwili ilikuwa tu sawa. Hata ukimwangalia ni nosebleed tu ndio alikuwa na nosebleed. So nikajaribu kumguza guza hapo nikaona anapumua. Nikamguza hapa nikaona bado anagonga, roho bado inagonga. Sasa sisi ni kupigia sasa ambulance. Juu sasa tu kutaka kuanza kuulizana nini imehappen, nini imehappen, kujaribu ambulance, kupigia ambulance simu, waka take time sana ndio wafike.
Na sasa kwani wezi waliiba viatu na simu?
Simu hakukuwa nayo na viatu, juu tulikuwa nauliza sasa viatu iko wapi? Na alikuwa hapo kando na chupa ya maji. So mi tukapigia ambulance. Kwanza wenye walikuwa wanapiga ni kina mjukuu na kuna watu wengine hapo walikuwa karibu wanapiga simu, wenye walikuwa wanajuana. So wali take time kukuja. Ambulance wa kwanza ilikuja na ikapita tu, ni kama ilikuwa imebeba mgonjwa mwingine. So ingine vile ili take time, wakafika tu wakampima, kumpima kidogo, kumpima ya kidogo, akaniambia msore, brother yako ame pass. So hapo ndio nikaanza kukuwa na stress, oh, why, why? Sasa siamini kabisa. Ni kuanza kuzunguka hivi naenda hivi narudi, naenda hivi narudi, yani ni confusion, kuconfuse. Sasa unakosa direction hata ya kuenda. So ilikuwa hivyo. Sasa ndio vile ambulance walitoka wakaenda wakasema sasa mpigie tu polisi wale wa Pangani pale. Tuliwapigia simu tena waka take time, waka take time, wakasema kuna wenye wako patrol wanakuja, ilibidi tutoke na gari inaitwa Makex. Tukatoka tukaenda mpaka kwa Pangani police station. Kwenda Pangani police station wakatuambia wametumana. Kusema wametumana tena wali take time pia kukuja.
Tulikesha hapo mpaka asubuhi. Tulikesha, tulikuwa watu wengi lakini tulibaki kama watu wawili, watatu, wanne. Tulikuwa na dem mmoja na jamaa na chali fulani anaitwa Rahim na mjukuu huyo. Sasa tulikuwa tumekaa sasa kwa gari, tumechukua mwili, tumeifunika vizuri. Tumetulia. Sasa ndio kidogo kina Ringtone ndio wameingia asubuhi sasa mapema, wamepata habari kwa breaking news ya 10 over 10. Ndio hao tena wamekuja wengi, kina Daddy Owen, kina Ringtone wamekuja. So vile walifika hapo kina Ringtone na wasanii wengi tu walifika fika tu hapo, ndio kidogo mapolisi walikuja.